Watu wa bodaboda tunawajali nyinyi ndugu zetu.
Kadri mtihani wa KCSE unavyokaribia kukamilika juma hili, wizara inaongeza msisitizo wake kuhusu uadilifu kwenye mitihani hiyo. Akizungumza baada ya kuongoza shughuli ya kufungua mitihani katika eneo la Ruiru, Waziri wa Elimu Migos Ogamba aliwahimiza wasimamizi wa mitihani kuzingatia kikamilifu mwongozo wote wa kulinda uaminifu wa mchakato huo. Migos pia alisisitiza utayari wa wizara kwa mpito wa gredi ya 10, akibainisha kuwa mipango thabiti na maandalizi ya kina yatawezesha wanafunzi na shule kuingia awamu hiyo kwa urahisi.
As we enter the final 3 days, KNEC has reminded center managers to reinforce operational discipline, including securing all mobile phones under lock and key, switching off Wi-Fi routers during examinations, and ensuring that candidates do not enter the rooms with any of these gadgets. These measures help to eliminate remaining vulnerabilities and ensure full compliance of our guidelines. In addition, senior schools should be ready to receive their first cohort of grade 10 learners by the 12th or from the 12th of January 2026. These learners transitioning under the competency-based education framework will require support to adapt successfully and coexist with students still undertaking the 844 curriculum in the institutions that they are joining.